Karibu sana, karibu sana ndani ya Safari Radio International, Safari Radio YouTube channel 87.5 Luanda, Vihiga County. Tunashukuru tena sana, karibu sana mgeni wetu. Mmekuwa na shughuli moja mbili tatu, maybe tuko majina na shughuli.
Kwa majina mimi ni Mheshimiwa Mteule Rita Atieno kutoka katika jimbo letu la Vihiga. Leo tumekuwa na public participation kwa ajili ya kuona ya kwamba eneo letu ama kaunti yetu ya Vihiga imetengenezwa vizuri, ama msimamo ulioko ni kwamba tuone plans zenye ziko za CIDP ziko kwa njia gani. Hapa tumekuwa Luanda Sub County ambayo iko na wards tano.
Kabisa.
Wards tano, na mimi mwenyewe natoka katika ward ya Luanda Township, ambao Luanda Township ni eneo kubwa iliyoko ambao inalisha kila mahali. Na kulingana na plan yenye tulikuwa nayo yenye ilikuwa imewekwa, tumeweka mikakati ama tumeongeza yale yenye yalikuwa yamezalia.
Kabisa. Kabisa.
Kama Luanda tumeona ya kwamba walikuwa wamewacha nyuma vile soko yetu iliyoko inatakana iwe soko ya modern market na inastahili juu congestion iko Luanda kwa wingi. Tumeona ya kwamba tukijenga storage 5 storage kwa kila tofauti mara mbili, at least congestion yenye iko Luanda itaisha. Hata mwenyewe ukipita hapo siku ya soko ni ngumu kupita.
Waziri.
Pia tumeona katika vijana wetu, tunaona vijana wetu wamejitokesha katika jua kali, na jua kali iliyoko tunaona hawana vile wanaweza weka vitu zao viendelee vizuri. Tumeona ya kwamba tukitenga sehemu yao ama sehemu kidogo ya hao kukaa hapo kwa ajili ya watu wa jua kali itakuwa afadhali. Pia tumeona ya kwamba tuna watoto wetu wa vijana wako na talent. Tumeona ya kwamba tuwe na talent, tuwe na shule ya talent, watoto wetu wao wanaenda hapo wanafanya, wanajifunza yale mambo yote yenye wanastahili. Pia vile unaona Luanda ni soko kubwa, tumeona ya kwamba tuwe na rehabilitation center. Na rehabilitation center tumeona ya kwamba tukipeleka, kama inawezekana, tukipeleka side za Ekamanji. Ekamanji ni moja sublocation ambayo inatoka Luanda Township. Tutaweka watoto wetu kwa ajili ya bangi, mnajua inauzwa Luanda kwa ukubwa. Tena hizi pombe zetu zenye za makaratasi hizi pia zinauzwa. Sasa tuweka rehab mahali mbali na town, watoto wetu watakuwa kwa njia iliyo nzuri. Tukienda upande wa wamama, tunaona kwamba wamama wamejitokeza kwa ajili ya mradi wa kufanya table banking ama kwenda merry go rounds hivi kwa ajili ya kulisha watoto wao. Kwa ajili Luanda ni mahali padogo, kazi yenye imebaki tu to hand to mouth. Kwa hivyo tumeona ya kwamba pesa za county, gavana wetu aziongeze, aongeze mkono.
Kabisa.
Kama ilikuwa 10, angalau akifanya 20, watoto wetu ama wamama watakuwa na kazi iliyo nzuri na biashara itaendelea Luanda. Haswa tunaomba ya kwamba Luanda Township Market, Luanda Ward iwe municipality. Na tunajua municipality ikiendelea, vijana watapata kazi, na pia tunaomba ya kwamba inapoelekea watoto wetu waajiriwe, vijana wetu wataajiriwa katika huo mradi.
Kabisa kabisa. Kidogo tu maybe upande wa Luanda, kuna ile tuna wageni wengi sana Luanda, karibu nusu ya Luanda wageni ni wengi kutoka nje. Wanasema mgeni aje mwenyeji apone, hatujakataa, biashara ziko mingi sana ndio, lakini kuna tatizo kidogo, unapata maybe wenyeji au wenye boma hawana kazi na hawana pia nafasi. Sasa nafasi yote inatoka na nje. Sijui wazo lenu na mpango yenu, kuna mikakati ambayo mtakuwa mmeweka kushughulikia neno hilo?
Hapa tuko kwa ugeni kuwa katika tauni yetu ya Luanda si jambo mbaya.
Kabisa.
Wakiingia tunajua ya kwamba ni wafadhili.
Kabisa.
Wafadhili wakiingia tunapata vijana wetu wameajiriwa. Na vijana wetu nao wawe tayari kufanya kazi kwa njia iliyo nzuri.
Kabisa kabisa.
Transparency matters. Unajua vijana wetu nao ubaya wao, wageni wanapoingia na wanapowaajiri katika hiyo kazi yao wanakuwa na ulegevu. Wanakuwa walegevu, hawataki kufanya kazi.
Kabisa.
Wanapenda kukaa, kukunywa pombe, kufanya nini, hata mpaka unapata wengine wanaenda kuibia wengine. Hao pia wanafanya wafadhili wetu wanatoroka. Kwa hivyo ombi langu ni kwa vijana.
Kabisa.
Vijana ni watoto wenyewe, sisi wenyewe tumezaa. Tafadhali wafadhili wanakuja Luanda. Utakapokuwa na municipality wafadhili watakuja, tutapata industries, tutapata uongozi ulio mzuri.
Kabisa.
Vijana Tushikane na wafadhili wetu watupee kazi tufanye kwa mkono.
Kabisa kabisa, maybe tu neno lako la mwisho kwa wana Luanda, Luanda sub county, Vihiga kwa ujumla, popote walipo, neno lako la mwisho kwao.
Nawaambia kwamba kwa Vihiga County kwa ujumla tuko na gavana mchapakazi.
Kabisa.
Na ni ombi langu ya kwamba gavana wetu anapotoa rasilimali, sisi kama wananchi tafadhali tuiweke kwa njia iliyo nzuri. Kwa mfano upande wa agriculture, gavana wetu anaenda kwa wafadhili, wanaleta miradi yenye inaweza tusaidia, lakini sisi wananchi tunapoletewa huo mradi ambapo tuufanyie vizuri, tunarudi tunauangusha.
Hatukumbatii. Kabisa,
Tunauangusha. Yenye iko kwa drawing board utaona ni mzuri, lakini practically chini kwa ground unapata si nzuri.
Asante sana madam, una maneno mazuri mengi sana ya kutuelezea, lakini tumepata nafasi kidogo nawe. Tunashukuru, tutakuwa tukutafuta ili tujue kunajiri nini. Una siri nzuri sana fiche na maendeleo ya Luanda. Tunasema asante na shukrani sana, asante sana ndani ya Safari Radio International Live. Asante sana madam.